Nimefika hapa, nimetekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Nashukuru.
Ushahidi kama umepiga kura ni alama kuonyesha kama umepiga kura, labda ningependa kuiona hiyo.
Na nazo mbili, hii na hii. Kwa hiyo tumeshapiga kura, haina tatizo lolote, na nadhani utaratibu uliowekwa ni mzuri sana. Nimeridhika na maandalizi na hatua zote za upigaji kura. Kikubwa cha kushukuru ni kwamba tumefanya kampeni ndani ya siku 46 na hatukusikia uvunjifu wa sheria. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu tuliahidi kufanya kampeni za kistaarabu, tuliahidi amani katika nchi yetu katika kipindi chote cha kampeni, na ndicho tulichofanya. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana kwamba kwa kweli tumefanya kampeni za kistaarabu, tumeafikia makundi yote, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ile amani tuliyokuwa tunaizungumza imepatikana katika kipindi chote. Hadi leo tunakuja kupiga kura, amani bado imetawala katika nchi yetu, na ni matarajio yetu kwamba baada ya matokeo kutoka, basi amani hii itaendelea vile vile. Kwanza niseme nawashukuru na nawapongeza kwa sababu kwanza kujitoa tu kuja kugombea nalo ni jambo zuri, ni jambo la kikatiba, ni jambo ambalo limewapa uhuru wa kujitokeza na kugombea. Wamefanya hivyo na tumekwenda vizuri. Kwenye nafasi ya urais wa Zanzibar kwa mfano, tuko watu 11. Demokrasia ya hali ya juu kabisa, na wote wamefanya kampeni. Na washukuru sana kwa kufanya kampeni, na niwashukuru wananchi kwa ujumla kwamba kipindi chote cha kampeni tumeweza kulinda amani tuliyokuwa nayo, na toka jana vyombo vya ulinzi na watu wa tume wameendelea kupiga kura kwa amani, na leo kama hali mnavyoiona amani imetawala. Hili kwetu ndio la msingi kuliko yote. Lakini kwa maana ya sera tumezisikia, sisi tunasema sera bora ni sera za CCM. Na washajiisha wananchi wote wa Zanzibar kwamba wale ambao wameshafika vituoni na kupiga kura, na washukuru sana kwa kutoka na kuja kupiga kura mapema. Lakini sote ni mashahidi, nikiwemo mimi mwenyewe nimekuja hapa, utaratibu ni mzuri, maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo wale wote ambao bado wako nyumbani, na wasihi watoke waje wapige kura mapema kabla ya saa 10 ili tuweze kukamilisha haki yetu hii ya kikatiba ya kila mtu kumchagua yule ambaye angependa kumchagua.
Naiona shwari na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuamsha salama siku ya leo tuliokuwa tukizungumzia kwa muda mrefu. Oktoba 29 imewadia, tuko salama na nimeweza kuja kutimiza wajibu wangu wa kikatiba na mimi kwa kupiga kura. Nimepiga kura, nimemaliza, lakini nitoe tu wito kwa kila mtu aliye nyumbani ambaye hajafika hapa. Shime shime, akina mama, vijana, watoto ambao mmevuka umri wa miaka 18 mliojiandikisha, tafadhalini tutoke tuje tumuunge mkono rais wetu.